Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ningewaomba ndugu zangu kwamba mimi shida yangu huwa nasumbuliwa na sukari. Baada ya ile sukari imenichukua mpaka maguu, imenipokonya maguu yote mawili. Sasa nilienda mbio nikapata guu, lakini sasa lile guu halinisaidii kwa sababu huwa linanikata, na likinikata kwa yule mtu ambaye akona magonjwa na sukari, basi inakuwa ni taklifu kabisa. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, kama mtanisaidia ili nipate huo mguu. Nimeulizia kule Coast General Hospital, wameniambia hii mguu inaweza cost kama 80,000, 80,000. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu munisaidie kama mwenzenu.
Ni kama ulivyosikia ni mguu mmoja huo, hiyo shilingi 80,000 ni gharama ya mguu mmoja peke yake, na mguu mmoja ndio ulioharibika ambao hivi sasa haufanyi kazi vizuri. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutaweza kuichangisha pesa kama hiyo, na hiyo ni sababu ya kuweka furaha kwa mzee wetu huyu na watoto wake pia wapate kufurahi, kwa sababu mzee au baba mwenye nyumba akipata changamoto, basi changamoto kama ile inaenea kwa nyumba mzima, mke wake, watoto wake, family. Kwa hivyo na imani tukiweka furaha kwake yeye, tutakuwa tumeweza kuweka furaha kwa nyumba yake mzima. Ndugu zangu watazamaji, wagonjwa ni wengi ambao mkiona tumefika kumtangazia mtu, kumwanika kwenye mtandao, basi ieleweke ya kwamba kwanza si kwa matakwa yake wala si kwa matakwa yetu, ni kuwa yeye imeshindikana, ni mpaka aingie kwa mtandao, na sisi pia imeshindikana kumsaidia, ni mpaka tuingie kwa mtandao. Na tuko na wagonjwa wengi kama tunavyosema kila siku, ni wagonjwa wengi ambao wanatuita kwenda kuwatangazia na hatujaweza kwenda kuwatangazia. Kuna hao wengine wanaosema kuwa tukipatikana na lolote basi sababu ni wewe Abu Shuraim. Kuna wale ambao alhamdulillah mpaka dakika hii wamesubiri, lakini simu asubuhi, simu jioni. Kwa hivyo ukiona tumefika hapa kwa mtandao kumtangazia mgonjwa, haimaanishi kuwa yani ni jambo la rahisi yani sisi kulifanya, au ni jambo la rahisi yule mwenye kutangaziwa. La, yule mwenye kutangaziwa huwa ameshindikana kabisa, amekaa pengine miezi, mwaka, mtu yuwateseka, ndio maana akafika kwetu. Na sisi wenye kutangaza pia huwa tumeraiwa, na si kuwa twafanya yani kujishaua, ni kwa sababu wagonjwa ni wengi na shughuli ni nyingi. Kwa hivyo ieleweke pande mbili, kwa wale ambao wanaowalalamikia wagonjwa, kwa nini mujiweke kwenye mitandao, ni kwa hawana uwezo, ndio maana wakaingia kwenye mitandao. Na wale wanasema kwa nini nyinyi mwaweka kwa mitandao, msitoe mfukoni, hata nikatoza mfukoni mimi zitatosha, zitatosha mamilioni. Akiondoka mgonjwa huyu hapa, kuna mgonjwa mwingine akiondoka, hata kama nimeziweka stock ni container nzima itakuwa ishamalizika, ni kizito. Kwa hivyo ni lazima tujitokeze au tuangazie matatizo kama haya, ndipo tuweze yani kusaidiana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watazamaji wetu wapendwa, tungependa kuomba, tuko na hapa mzee wetu ambaye ana shida ya mguu, alikatwa maguu yote mawili. Kwa hivyo guu lake moja na yote maguu ni ya kubandika, lakini sasa hili moja limeharibika na akitembelea la mkata, na yeye ni mtu ana sukari. Kama tunavyojua mtu akiwa na sukari akipata kidonda huwa ni dhiki kile kidonda kupoa kwake. Kwa hivyo tumemuulizia guu lake kutengezewa kule Coast General ni kama 80,000. Kwa hivyo tungelipenda kuwaomba ili tuweze kumchangishia tupate hiyo shilingi 80,000 ili aweze kupata mguu. Lau angelikuwa na uwezo angekuwa kitambo ashajitafutilia mguu, lakini kwa kuwa hana ndio maana akaja kwetu ili tuweze kutia mikono mifukoni, shilingi yako na shilingi yangu tukizichanganya, insha Allah na yeye atapata ili aweze kujisaidia. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.